Fitness.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, Songea hapa naona Selemani Kidunda na mpinzani wake Katompa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameshapima uzito na afya zao tayari kabisa kwa ajili ya pambano lao litakalofanyika hapa mkoani Songea kesho Jumamosi tarehe 30 uwanja wa Majimaji Songea. Bana, mabondia wamepima uzito kama unavyoona hapa, picha halisi jinsi ilivyo, mabondia wakipima uzito na namna na jinsi walivyowasili kwa shamra shamra zao na makeke na majitambo yao wakitambiana, umeona, wakikutana uso kwa uso katika kutishiana amani, unaona maana, kuhakikisha kabisa kwamba kila mmoja akimdhibitishia mwenzake kwamba yani kesho kazi kazi, yani kesho patachimbika, yani kesho zitapigwa mwanzo mwisho. Bana, kumbuka Katompa hii ni mara yake ya tatu kuja Tanzania kucheza fight. Mara yake ya kwanza alikuja hapa Tanzania akacheza fight na bondia wetu wa Tanzania Dullah Mbabe Abdallah Paz. Umeona maana mzee wa afinile munu ya singale munu, yani anakufa mtu anabaki mtu. Zilipigwa pale PTA 77 na hatimaye Katompa alifanikiwa kushinda kwa point. Umeona kwa ushindi mzuri kabisa ambao kila majaji wote walimpa ushindi kabisa, kitu ambacho kilikuwa wazi wazi. Na baada ya hapo Katompa alikuja tena akacheza pambano hapa na bondia wetu hatari sana mkali sana kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania GWTZ Selemani Kidunda. Umeona maana Selemani Kidunda mtu badi. Fight yao jinsi ilivyokwenda, namna na jinsi walivyocheza pale Ubungo Plaza, ilitokea wakagongana vichwa. Walipogongana vichwa wakapata cutting. Selemani alipata cutting akashindwa kuendelea na mchezo. Baada ya kushindwa kuendelea na mchezo kwa maana hiyo sasa pambano ikawa hayakupatikana bingwa, likatoka suluhu, na ilikuwa pambano la ubingwa wa WBF, ubingwa wa mabara. Basi bana, baada ya hapo ikawa vile suluhu, kwa maana hiyo pambano ikawa limevunjika. Katompa karudi kwao. Kwa maana hiyo sasa ana uzoefu fulani aliyoupata katika fight alizocheza hapa Tanzania. Ana uzoefu fulani aliyoupata katika kuwasoma na kuwajua mabondia wa Tanzania. Kwa maana hiyo sasa na Selemani Kidunda vile vile ana uzoefu ambao ameshaupata namna alivyocheza na Katompa mara ya kwanza na safari hii na namna anavyoenda kucheza naye mara ya pili. Kwa maana hiyo sasa pambano litakuwa ni kali sana. Pambano litakuwa ni yenye ushindani. Pambano itakalokuwa kusema kweli, yani vyuma vinakutana, kwa maana hiyo vinatoa cheche. Dragon Kaizo kutoka UKC TV niko huko Songea katika kuripoti kupata matukio halisi kama hivi na kuletea, ili wewe mdau na mpenzi mtazamaji wa UKC TV online channel uweze kuona na namna kufuatilia ngumi zetu jinsi zinavyokwenda, jinsi zinavyozidi kupiga hatua zaidi. Nikiripoti kutoka hapa Songea, Dragon Kaizo, UKC TV. Asanteni sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.